Hatua hiyo inakuja baada ya kamati iliyoundwa na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mara Mhandisi Robert Gabriel katika kuchunguza fedha zinazotolewa na mgodi wa Barrick North Mara CSR zinavyotumika. Katibu wa kamati hiyo akaeleza kuchunguza matumizi zaidi ya shilingi bilioni 5.2 zilizotolewa na mgodi huo kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2020.
Katika hali hiyo, wahusika kutoka halmashauri ya wilaya ya Tarime, wakala wa usambazaji maji vijijini RUWASA wilaya ya Tarime wachunguzwe, ikibainika wamefanya udanganyifu, hatua stahiki za kisheria ziweze kuchukuliwa haraka.
Baada ya kukabidhiwa ripoti hiyo, mkuu wa mkoa wa Mara na mwenyekiti wa CCM mkoani hapa wakaeleza jinsi fedha hizo zinavyotumika isivyokusudiwa na mgodi wa Barrick North Mara.
Waambie wakupe miradi ambayo pesa ulizowapa mara ya kwanza imefikia wapi, bajeti zake zilikuwaje, waambie wakupe.
Si watu wanadhani eti pesa zinazotoka Nyamongo wanadhani ni pesa yao, sio pesa yao. Hii ni pesa ya serikali, kwa sababu serikali ina asilimia kwenye machimbo ya Nyamongo.
Kuwepo kwa migodi mingi mkoa wa Mara, mkuu wa mkoa wa Mara Ally Hapi akatoa mwezi mmoja kwa halmashauri za mkoani hapa kukaa na makampuni ya uchimbaji kutengeneza mpango wa ulipaji wa fedha za CSR katika halmashauri hizo.
Halmashauri zetu ni maskini. Hiyo Butiama leo wanasema alhamdulillah, STAMICO wanataka kuwapa dola 200,000.
Katika kukamilisha hotuba yake kwa wajumbe wa kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Mara Ally Hapi akaviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kwa viongozi na wajumbe wa CDC.
Kuanzia sasa nimevunja CDC yote. Na hawa ambao walikaa wameenda kupanga matumizi ya pesa za umma CDC, nataka mpate maelezo yao. Viongozi wa CDC wote. Kikundi cha watu 200 kinakaa kupanga mabilioni ya pesa.
Augustine Mgendi, Azam News.